Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Pirates juu ya kwamba walifanyiwa vitendo visivyo vya kiungwana.
Mm.
Kumbuka kwamba Orlando Pirates walikuwepo hapa kwa ajili ya mechi yao ya mkondo wa kwanza ya robo fainali dhidi ya wekundu hao wa Msimbazi Simba, mechi ambayo walilala kwa bao 1-0.
Mm.
Sasa wamerejea nyumbani kwao wakisema wao wataenda kuwapa Simba mapokezi mazuri, mapokezi ya kiungwana.
Mazuri. Ndio
Hawatowafanyia figisu figisu
kama walizofanyiwa wao hapa. Kwa maelezo yao.
kwa maelezo yao.
Ndio.
Sasa mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu yuko katika laini yetu ya simu.
Mtaza Mangungu.
Kitenge, wewe ni mwandishi mzoefu na umekuwa katika mambo ya soka haya kwa muda mrefu, tangu kucheza mpira na sasa unauzungumzia na kuelezea na kutengeneza mpira.
Ndio.
Hizi ni weakness za ninyi waandishi wa habari wa Tanzania, na hili lazima niliseme ukweli kabisa. Timu inapotoka nje, wanavyopokelewa hapa, wanapewa vitu gani, ni jambo ambalo ninyi mnatakiwa mulijue. Simba haina wajibu wa kuwasaidia wao mipango ya kuwafunga, kwamba Simba ishiriki kwenye mipango ya kuwasaidia wao wawafunge.
Yani,
Wametafuta hoteli wenyewe, wametafuta mabasi wenyewe, wametafuta walinzi wenyewe, wamekwenda uwanjani wenyewe, kila kitu wamefanya wao wenyewe. Sasa linakuja hilo, mnatuuliza sisi tuwajibie. Kwa nini nyinyi wakati anasema hayo pale kwenye chumba cha habari, wakati anasema sisi tumekuwa mistreated, kwa nini nyinyi msiwaulize mistreatment ipi ambayo nyinyi mmekutana nayo kutoka kwa Simba? Swali hilo ni mwandishi gani wa Tanzania aliyeliuliza?
lakini waandishi waliuliza kwa
Sawa, walipouliza majibu yao yalikuwa nini?
wakasema wao mmewaonea, mmewafanyia mambo ambayo sio ya kimpira mpira, yani mambo mengi hotelini kule kulikuwa na vituko vingi mmewafanyia hotelini na uwanjani siku hiyo na
Yapi? Yapi? Vituko vya namna gani? Vituko vya namna gani? Hakuna mtu yoyote kutoka Simba aliyekwenda kwenye hoteli yao wala kwenda katika eneo ambalo wao walikuwa.
kwa mfano wanasema, kwa mfano hata escort mliwapa pikipiki moja tu, na hili ni lenu nyinyi, mnatakiwa mshughulikie swala la escort. Pikipiki moja wakacheleweshwa sana, walicheleweshwa sana njiani.
Swala la escort ni swala la polisi. Nisikilize kwanza, swala la escort ni swala la polisi, sisi hatuwajibiki nalo.
Ndio.
Tunachotoa taarifa kwa mamlaka husika, wanapeleka ulinzi. Wao wenyewe wameenda kutafuta hoteli kama Mbezi Beach au sijui huko Mbweni. Utaratibu, askari polisi anakuwa mbele, anaongoza msafara na nyuma kunakuwa na walinda ili isiweze kutokea nani yoyote, na ndio utaratibu ulivyokuwa. Wao wenyewe wameenda kukaa mbali, wewe umeenda kukaa nje ya mji, alafu unataka uende uwanjani kwa kuwahi.
Lakini hata ukikaa nje ya mji kama unakuwa na escort unafika. Kwa nini mmeshughulikia escort pikipiki tu moja badala ya kuwapa escort ya kutosha?
Sasa umewasiliana na kamanda wa polisi?
Nyinyi ndio wenyeji wao.
Mpigie simu kamanda wa polisi muulize hawa watu wamelalamika kuhusu escort.
Nyinyi
Mimi siwezi kulisemea jeshi la polisi, lakini ninachojua mimi utaratibu, escort wao wamepewa.
lakini nyinyi lakini ndio wenyeji wao.
Hawawezi kupewa, sikiliza bwana, hawawezi kupewa presidential treatment kwamba wapewe na cakes na nini.
Kwani wao wakija wanaenda moja kwa moja polisi?
Hiyo sio utaratibu. Ni wao peke yao, mimi naona ndo wameanza kuzungumzia swala la escort ya polisi. Sasa haya escort ya polisi ndio imewafanya wao wafunge.
Lakini mwenyekiti, kumekuwa na malalamiko mengi kwa timu kutoka nje.
Unajua, ngoja nikwambie, wao wamewafuata watu waongozaji wao.
Hebu tuyajadili malalamiko haya.
Sasa wao waongozaji wao ndio ambao wamewapotosha.
Lakini kumekuwa na malalamiko mengi, timu nyingi zinalia kwamba kumekuwa na usamjo.
Yapi sasa? Yapi? Mimi nasema hivi, pamoja na wingi huo yanaweza yakaainishwa. Tumekosa moja, 2 mpaka 2,000 waseme.
Lakini nyingi zimekuwa zikiondoka hapa zikionyesha kidole kwamba bwana Simba walichotufanyia si cha kawaida.
Na ndo hayo sasa ambayo ninyi mnayaacha ili wengine wakija waendelee kuyasema. Hakuna timu ambayo itakuja hapa ifungwe alafu iondoke iseme bana sisi tumekuwa treated vizuri na nini. Mimi ninachoona tu ni kwamba timu ambazo wao wanajiona wako imara, wakija hapa wanafungwa, wakitoka hapo wanalalamika. Hiyo ndio jambo kubwa ambalo ninaloliona. Lakini masuala hayo yanayohusu sijui mimi nilikwenda hotelini, sijui nikachelewa kutoka, nikafika uwanjani kwa kuchelewa, hayo ni mambo ya uongo ambayo hayana macho wala kichwa. Kimsingi na ninyi mlitakiwa muwaulize kwamba haya, ninyi mmesema kwamba mmekuwa mistreated, ni mistreatment zipi ambazo nyinyi mmezipata?
Msikia mwenyekiti huyo?
Ya, lakini ukimsikiliza vizuri anatupa kitu kwamba jamaa ametuacha njia panda. Unajua hawajasema kipi kibaya ambacho umefanyiwa. Wamelalamika tu kwamba tumefanyiwa mambo mabaya na wekundu wa Msimbazi Simba. Wachambuzi wetu hapa hawajaainisha sasa ni hili na hili na hili.
Yepi mabaya? Kwani wewe kamanda unayajua kuna mabaya yote unayajua?
Kamanda,
Tunasikia sikia tu.
Yep.
yepi ambayo unasikia?
Kwa mfano kama tutakumbuka tukirudi msimu uliopita, na hili ni jambo ambalo halihusu Simba peke yake, linawahusu watu wengi. Kulikuwa na malalamiko mengi sana kwamba COVID inatumika kama silaha ya kusaidia timu zipate ushindi na kuzidhoofisha zingine. Of course Plateau United walilalamika kwamba kulikuwa na issue ya sijui fake COVID certificates. Al Merrikh nao walalamika. Kuna mwamuzi Victor Gomes South Africa alifika hapa pia. Kwa hiyo hakuna ushahidi wa haya malalamiko. Of course yapo, na kwa bahati mbaya sana ya shirikisho CAF halijawahi kuwa kwenye position ya kuchukua hatua zozote serious ambazo zinaweza kufanya haya malalamiko yawepo. Of course sio kwa mtu yeyote anayefuatilia football ya Afrika malalamiko huwa yapo. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote kikubwa ambacho labda concern ya watu inawezekana ikawa kwamba kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu hata kwenye mechi ya Yanga na Rivers United kulikuwa na incidents ya mwamuzi, ya msemaji huyu wa Rivers United kupigwa.
Yeah.
Sasa inawezekana mwamuzi alipigwa na watu ambao walionekana wamevaa jezi za Yanga, ambao hawawezi moja kwa moja wakatajwa kama ni mashabiki wa Yanga, even though watahusishwa kwa sababu ya uvaaji wao wa jezi. Lakini hofu ni kwamba kwa Tanzania kwa hivi karibuni kumekuwa na malalamiko mengi sana dhidi yetu. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo vinaweza vikatokea. CAF wanaweza kweli wakatuchukulia hatua, au hiyo ikatuchongea kwamba na sisi watu wakaona kama CAF watuchukulia hatua basi tutachukua hatua wenyewe, kwamba na wao wakazidisha frequency ya vile vitu ambavyo wanafanyiwa. Lakini na support kauli ya Mangungu kwamba sometimes mtu unapokuwa matokeo hayajakwenda upande wako, kuna mengi ambayo unaweza ukaongea, even though hatuwezi kusema waongo katika position yetu kama waandishi kwamba hatujasikia haya malalamiko kutoka kwa timu zinazokuja kucheza na vilabu vya Tanzania, kwa sababu hata kama mtakumbuka kumekuwa na malalamiko nafikiri kwa Namungo wakati wapo kwenye hatua ya makundi ile, kuna issue iliyotokea sijui wale Pyramids sijui kuna maji sijui ya kuwasha yaliwekwa kwenye jezi.
Yeah, yalizungumzwa.
Kwa hivyo sisi kama waandishi we cannot put ourselves kwenye nafasi ambayo tutasema kwamba hatujayasikia haya. Yapo yanazungumzwa, hakuna ushahidi, lakini kuya address kama club ni jambo sahihi.
Mimi nadhani kabla hatujaenda kwa Oscar. Kamanda, swali langu ni moja tu. Au waliopita sawa, kuna makosa pengine yalifanyika. Tunataka kuanza kujirekebisha kuanzia sasa. Tunaanzia kwa Orlando Pirates. Kwa maelezo ya kocha msaidizi wa Orlando, kipi ambacho tutakishika walifanyiwa kibamba tunaweza tukasimama nacho ili tuanze kujisafisha?
Na uzuri au ubaya, unajua yule kocha Mandla Nshikazi hakuwa very specific kwenye kile kitu pekee ambacho alikuwa very specific katika kulalamikia ni vitu viwili: penalty ambayo Simba alipewa na exactly, na penalty ambayo anahisi yeye Simba wao Pirates hawakupewa.
Ambayo hiyo ni ndani ya uwanja. Amen.
Of course alizungumza kwamba kulikuwa na hostility na akataja mashabiki, akataja kwamba sijui tangu airport.
Walistahili kupewa hawakupewa.
Kwa hiyo hakuwa very specific kusema nini ambacho yeye alifanyiwa, lakini of course aliwataja mpaka waandishi, akasema najua na nyinyi waandishi hamtozungumza ukweli, lakini akasema kwamba hii sio spirit ya mpira wa Afrika. Kwa hiyo inawezekana kweli kuna kitu wamefanyiwa Na labda yeye hakuweka wazi. Na moja kati ya vitu ambavyo kuna baadhi ya watu walishuhudia akiwepo mwenzetu hapa ni jinsi ambavyo basi lao lilichelewa, alafu lilikuwa na escort ambayo watu wengi waliona kama haitoshi ukizingatia umbali wa walikokuwa wanatoka kuelekea uwanja wa Taifa ambako mechi ilikuwa inachezwa.
Yeah, kufika.
Sasa Oscar, labda kwa upande wako kulikuwa na sababu na wao kwenda kukaa mbali hao jamaa?
Kwanza kimsingi ukisikiliza malalamiko yote ambayo Orlando Pirates wanayatoa, hakuna lalamiko hata moja ambalo linawagusa Simba. Kwa mfano, issue za airport. Simba husiki. Simba hana airport. Hii ni issue ambayo wanaoisort ni watu wa immigration. Issue ya barabarani, foleni, ving'ora na vitu vingine vyote vinavyohusika. Simba hawana askari wa barabarani ambao wapo kuhakikisha kwamba Orlando Pirates wapite chap chap kama msafara.